Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ameshajihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na wasichana kadhaa katika game ya Bongo Flava, pia vile vile katika upande wa Bongo Movie, bila kusahau katika wale wanawake ambao wana fame, yani wana umaarufu. Tukizungumzia fame tunazungumzia Zari the Boss Lady, tukizungumzia Bongo Flava ni baadhi ya wasichana ambao walikuwa wako wanajihusisha katika game ya muziki, na pia vile vile tukizungumzia Bongo Movie lazima moja kwa moja tutamlenga Wema Sepetu, mmoja kati ya watu ambao Diamond alikuwa na mahusiano nao way back. So tukizungumzia issue hiyo sasa ni kwamba kama ulikuwa unafahamu vizuri ni kwamba Diamond alipotoka katika mahusiano na Wema, moja kwa moja akadondoka katika penzi zito na bibie Zari the Boss Lady ambaye ana makazi yake yako kule South Africa, lakini ikumbukwe tu kwamba ana asili ya Uganda. So kipindi hicho basi, wakati Diamond akiwa na mahusiano na Zari, ni kwamba alikuwa ametoka katika mahusiano na Wema at that time, and then kitu kilicho happen bwana ni kwamba kuna kipindi hivi walifanyaga video, nadhani kama unakumbuka vizuri, video ilifanyika na haya yote yamekuja amefunguka mtu mzima Sallam SK ambaye ni manager, international manager wa Diamond Platnumz. So tunafahamu kabisa kwamba Sallam alifanya interview, alikuwa katika interview katika moja kati ya vipindi maarufu au vipindi pendwa pale Wasafi, ambapo Sallam alikuwa akizungumza kuhusiana na mada tofauti tofauti ambazo zinahusiana na kazi yake yeye akiwa kama manager na pia vile vile akiwa kama entrepreneur, akiwa kama mzazi au Mtanzania kwa ujumla. So wakati Sallam anazungumza akaulizwa kwamba je, ni msala gani ambao yeye alishawahi kukutana nao hata usahau. So moja kwa moja Sallam akasema kwamba yeye kwanza kabisa amekutana na misala mingi sana katika kazi yake akiwa kama meneja wa Diamond Platnumz, lakini msala mmoja wapo ambao hatakuja kusahau ni kwamba kipindi kile ambacho walikuwa Diamond ametoka katika mahusiano pale na Wema and then akaanzisha mahusiano na Zari, basi pale kuna kipindi walikuwa wakishoot video. Sasa hii video nimefikiria katika video hizi ni kwamba katika hiyo video Zari pia alikuwepo ndani ya video, yani alitumika kama character au vixen katika video hiyo, ambapo ni kwamba Zari alikuwa akilia. Sasa ghafla on set wakati wanashuti kuna incident ambayo ilitokea, Zari akawa analia. Sasa akaielezea vizuri Sallam, akadai kwamba bwana, wakati wanashuti hiyo video na nikafanya uchunguzi wangu mimi hapa nikiwa kama mimi mwenyewe nikaangalia kwamba je, ni video gani ambazo Zari yuko ndani. Tunafahamu kwamba kuna video tatu tu ambazo Zari yuko katika hizo video, ambapo ni ile Je Utanipendaje, na pia vile vile ambayo ndio ilikuwa imetangulia, ikaja Yena, and then ikaja tena video nyingine ambayo Zari yumo, ni huyo Je Utanipenda, ni ile video ya kwanza kabisa ambayo Zari alitumika mule ndani na inasemekana kwamba alilipwa mpunga mrefu tu na Diamond kwa sababu ilitakiwa alipwe of course. Lakini ukiachana hiyo, kuna ngoma nyingine tena ambayo Diamond alifanya na Rayvanny, na humo ndani pia ngoma inafahamika kwa jina la Yena, ambapo humo ndani pia Zari alitumika kama vixen katika ile video. Alafu then kuna video nyingine ambayo imefanyika pia South Africa, ambayo hii ni ya Diamond featuring Omarion, ngoma inafahamika kwa jina la African Beauty. So hizo ni moja kati ya hizo ni project tatu ambazo Zari yuko ndani ya hizo project. Lakini of course tunafahamu kwamba Zari alikuwa akimsupport sana Diamond, alikuwa behind the scene all the time katika video tofauti tofauti. Lakini hizo ni video kadhaa ambazo Zari alikuwa ameparticipate kwa namna moja au nyingine, either on the scene, in front of the camera au behind the scene. Lakini sasa tukija tukizungumzia issue ya ambayo alizungumzia hapa Sallam, nadhani ni ile video ya kwanza kabisa Je Utanipenda, ambayo ni ya Diamond, ambapo Zari alitumika mule kama vixen. Sasa alidai kwamba kuna siku walikuwa wako on set wanashuti, and then ghafla tu Zari alikuwa ameshamaliza vipande vyake, scene zake zilikuwa zimeisha, lakini kuna kitu ambacho kilitokea ambapo Sallam alisema yeye mwenyewe alidai kwamba ni uongo ulitumika pale na bibi Zari. Sasa hicho ndo kilikuwa kipindi ambacho Diamond ameanza mahusiano na Zari baada ya kutoka kwa Wema. Sasa Zari nadhani alikuwa anataka tu kupima maji au kupima uzito uko vipi kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond. So Sallam alidai kwamba siku hiyo bwana, wakati wanashuti, ghafla tu Zari aliingia chooni akajifungia akawa analia, alikuwa humo ndani yeye na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu ni kwamba kilikuwa kilishangaza watu wengi, na walikuwa wanashuti video na production moja kubwa tu ya kule South Africa ambaye ni video production ambayo director anafahamika kwa jina la Godfather. Sasa ghafla tu ni kwamba Godfather alikuwa anamhitaji Diamond kwa ajili ya kuendelea na kushuti baadhi ya vipande. Hivyo basi wakaenda kule chooni ambapo walipokuwa wamejifungia. Sasa baada ya kugonga na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja Diamond akatoka and then wakamuuliza vipi unahitajika kwenda kushuti, kuna tatizo gani? And then Diamond akajibu kwamba itabidi wewe umalizane naye Zari. Yes, yani Sallam amalizane naye Zari, yeye haelewi nini kinaendelea, kwa hiyo ikabidi Diamond aendelee na mambo mengine. Sasa hapo ndipo Sallam sasa akawa anajiuliza kwamba tena imekuwaje mimi nimehusishwa huku, ikabidi anashangaa inakuwaje Zari pia analia. Hivyo basi katika kufanya upelelezi pale, kuuliza kutafuta suluhu, ndipo mambo yakawekwa bayana kwamba Zari bwana, sababu ya yeye kulia ni kwamba alikuwa analia kwa sababu Sallam, yani Zari alimwambia Diamond kwamba Sallam SK alimwambia Zari kwamba Diamond anampenda sana Wema Sepetu. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hicho kitu kwanza kabisa Sallam mwenyewe amekikanusha kudai kwamba hajawahi kuongea chochote kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari, hiyo moja, na pia vile vile yeye haingilii kabisa mambo ya mahusiano ya Diamond. Yeye anadili na Diamond kama Diamond akiwa kama msanii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe Sallam alisema kwamba ile ilikuwa ni kama vile issue fulani hivi ambayo Zari aliitengeneza ili kupima maji ajue je kweli hapa kuna mahusiano au kuna mapenzi kweli kati yake yeye na Diamond, yani Zari na Diamond, na sio, na je kweli mahusiano au mapenzi au hisia za kimapenzi kati ya Diamond na Wema zimekwisha. Kwa ili ajue ikabidi azushe hiyo issue kwa mujibu wa Sallam alivyoelezea ili apate ukweli. So hicho ndio kitu ambacho kili happen. Sasa hii ni kitu ambacho Sallam mwenyewe anadai kwamba hatakuja kusahau au ulikuwa ni msala ambao ulimshangaza sana, lakini all in all yeye alichokuwa anakitaka kwa muda ule ni kwamba msanii wake akashuti kwanza video, alafu mambo mengine ya kifamilia watamaliza wao wenyewe. So kupitia kipindi hicho basi ni kwamba Sallam alifunguka kwamba changamoto aliyowahi kukutana nayo kati yake yeye Diamond Platnumz pamoja na Zari katika harakati zake za kazi huko Afrika ya Kusini. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Kuna watu wamekuja wameweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Tini Martin amesema kwamba bwana umeiweka vizuri sana leo. Once again people should learn a difference between Naseeb Abdul Nyange and Diamond Platnumz. Yeah, huyu amependa sana the way Sallam alivyojielezea kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kweli Wema alijua kuvuruga mpaka leo akikumbuka tu ndio maana anamchambaga sana mtoto wa watu. So ni kwamba Zari alikuwa anakerwa sana na Wema na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Margaret Sadia Sadia amesema kwamba bwana maskini, kumbe Zari alimpenda kweli Dai mpaka akawa analia. Hii ni issue ambayo watu wengi sana wameshangazwa au walikuwa hawajui kabisa kwamba haya mambo yalitokea. So ni kwamba Sallam bwana alielezea kiukweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tariki Bad Sule amesema kwamba bwana Mendez ya pepesi maneno anayadondosha makavu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So hiyo ndo issue ambayo imetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kwamba Wema kumbe alikuwa ni tishio kidogo katika mahusiano ya Zari na Diamond, kiasi kwamba Zari sometimes alikuwa haamini kama kweli Diamond mahusiano au mapenzi na Wema yamekwisha. Weka maoni yako katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.